Kuna siku nilikuwa nimetulia nyumbani, ghafla mdogo wangu Ruby akawa amerudi na kifuko cha zawadi. Nilidhani yeye ndo ameninunulia, lakini cha ajabu aliniambia kwamba Jonathan ndo amenipatia ule mzigo. Nikamuuliza, kwani nyinyi watu mnawasiliana? Akaniambia hapana, nimekutana naye tu hapo barabarani na akanikabidhi kwa sababu yeye alikuwa na haraka. Ilikuwa ni kitu cha kushangaza, lakini niliupokea kwa sababu ulikuwa umetoka kwa mpenzi wangu, kwa hiyo sikufikiria kingine chochote. Baadaye kidogo nikamtafuta Jonathan, nikamwambia asante kwa zawadi nimeipata, lakini kwa nini ulimpa mdogo wangu? Si ungenipigia tu simu mimi nikaufuata mwenyewe. Akaniambia hakutaka kunichosha na mimi nikamwamini. Basi maisha yakazidi kwenda, mimi na mpenzi wangu Jonathan, lakini alibadilika kiasi kwamba akawa ananiambia nisiende nyumbani kwake bila kumpa taarifa, kitu ambacho hakiwahi kutokea hapo nyuma. Mimi na mdogo wangu Ruby tunashare chumba, tunalala chumba kimoja.